Hii ni Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwako na kwangu pia. Nimshukuru Allah muumba ardhi na mbingu ameniamsha salama nikiwa mwenye afya njema siku hii nzuri kwangu. Nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu kupitia hapa Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mara tu baada ya salamu yangu iliyo nzuri zaidi kwangu na kwako, bila shaka umepokea na umeitikia ilivyo vyema kupitia hapa Mtoro TV. Nikwambie endelea kuangalia Mtoro TV, elimika nasi. Mtazamaji wa Mtoro TV, leo studioni hapa niko na mgeni wangu ambaye lengo la kuja kwake hapa anataka kuongea na wewe Muislamu, lakini pia kupitia kwangu mimi tuweze kufikishia ujumbe ulio mzuri zaidi. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu wa 1442 mwaka wa Kiislamu, lakini akiwa ana maudhui makubwa, maudhui mazuri zaidi kwako na kwangu pia kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1443 Hijiria. Kwa nini nimesema hivyo? Basi ungana nasi Mtoro TV ili tuweze kukujuza. Nyuma ya kamera namba 1 yuko Zuberi Kisure, lakini namba 2 yupo Jafari Chinks. Msimamizi ni Abedi Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia, hatua kwa hatua. Subscribe Masjid Mtoro. Sheikh Mohamed Samata, karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Asante sana, nashukuru kwa kufika hapa leo kwa mara ya kwanza, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ndio mgeni ambaye niko naye hapa na lengo la kuwa naye ni katika kuelekea mashindano ya 9 ya uhifadhi na usomaji wa Qur'an tukufu, lakini taasisi yake ikiwa imewalenga zaidi wanawake, wasichana na wakina mama wa umri mkubwa kidogo. Labda Sheikh Mohamed, nikija kwako, mtazamaji kwanza amjue Mohamed Samata ni nani? Tuanzie hapo kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyihi mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi, amma ba'd. Kama nilivyoulizwa swali na shekhe wangu hapa, Shekhe Mungia, mimi kwa majina naitwa Muhammad Omar Samata, ni hafidhul Qur'ani alhamdulillah, ambaye nimehifadhia katika Markaz Ibn al-Jazari litahfidhul Qur'ani al-Karim iliyopo Vikindu Mkuranga Pwani, chini ya Sheikh Uthmani Ali Kapolo, na hivi sasa ni mwalimu wa tahfidhul Qur'ani katika vituo hivyo vya Ibn Jazari. Kwa kifupi ni hivyo.
Ina maana unataka kuniambia mimi na mtazamaji unafuata yale yale ya Sheikh Kapolo?
Yale yale ambayo walezi wetu, mashekhe wetu wametulea katika misingi hiyo.
Labda Sheikh Samata, tunaelekea mashindano haya 9 ya Tahfidhul Qur'an, na wewe kwa upande wako ukiwa umelenga zaidi kwa wasichana, wanawake na wakina mama, labda tupate kwanza kwa ufupi tu historia ya haya mashindano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Historia ya mashindano haya haikuanza muda mrefu sana, ni takriban sasa mwaka wa 9 huu toka kuanza kwake. Alianza mwaka 2013, katika kategori mbili tu ama makundi mawili tu ya mashindano haya. Ilianza ni juzuu 1 na juzuu 2 mwaka huu wa 2013, tukiwa katika eneo letu pale Buguruni, Kisiwani, ama tunaweza tukasema Buguruni Sheli, maarufu Buguruni Sheli ndiyo maarufu sana. Kwa hiyo tulianza pale juzuu 1 na juzuu 2 tukiwashirikisha kina mama hivyo, na wakapata mwamko baada ya pale, na ilikuwa ni sisi wenyewe tu, mashindano yale tuliyafanya sisi wenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote kutoka madrasa nyingine ya nje ya pale Umaifu. Kwa hiyo baada ya pale tukaona kumbe hili jambo wenyewe wana hali nalo, wanalihitaji, kwa sababu baada ya kuyafanya yale mashindano kila mmoja akasema na mimi mwakani nashiriki. Kwa hiyo tukaona basi hakuna sababu ya kuliacha hili jambo kama tumelianza, basi tuliendeleze. Kwa hiyo mwaka 2014 tukaliendeleza lile jambo, alhamdulillah, tukaongeza juzuu moja mbele. Baada ya kutoka juzuu moja na mbili, tukawa mbili tatu, moja mbili tatu.
Moja mpaka mbili, ikawa moja mpaka tatu.
Mwamko ka unazidi kuongezeka kwa sababu madrasa sasa za jirani zetu wakawa wanahitaji na wao washiriki. Kwa hiyo tukawa tunawaalika, bana madrasa fulani mnaye mshiriki juzu kadha, tunaye, wanakuja, tunaunga group, tunaunga magrupu yale ya juzuu, tunafanya mashindano. Kwa hiyo mwaka 2015 tukafanya mpaka juzuu 4, yani juzuu 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo Makadirio yetu sisi mwanamama kulingana na majukumu yake na hali zao kama unavyozijua ni kwamba tumeweka yani kwa uchache kwa mwaka basi hahifadhi japo juzuu moja tu.
Juzu moja.
Kwa hiyo ndio maana ukawa unaona tunavyoenda tukawa tunaongeza juzuu moja moja taratibu taratibu kulingana na hali zao, tofauti na mashindano ya vijana wenye umri wa miaka 3 kwenda mpaka hiyo 25.
Taratibu taratibu. Mengine
Kwa hiyo tukaenda hivyo mpaka kufikia mwaka 2016 tukaongeza mpaka juzuu 5. Kwa hiyo kukawa na juzuu 1, 2, 3, 4,
mbili. Mwaka 2013 mlianza juzu mbili, ya kwanza mpaka ya pili,
juzuu 1 na 2 na ya pili, basi juzuu 2 tu, yani moja na ya pili. Lakini ilipofika mwaka 2016 tukaenda mpaka juzuu 5, yani kwa juzuu 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5,
Tukawa tunapanda hivyo hivyo. 2017 tukaenda mpaka juzuu 7. Yani tukaongeza mbili tena.
mkaongeza mbili zaidi, mkaruka hatua mbili hapo.
Ehe. Sasa kila tunapozidi kwenda mbele na kwamba kuna baadhi ya makundi nayo yanazidi yapungua, kwa sababu makundi yakiwa mengi nayo mzigo inabidi uwe mkubwa na hali zenyewe zinajulikana. Katika changamoto tukifika tutakuelezea. Kwa hiyo tukawa 2017 tukawa tumeanza kupunguza baadhi ya makundi huku nyuma, kwa maana juzuu 2 ikawa haipo. Na hata ukiangalia utakuwa mzoefu nafikiri kaka yangu katika masuala haya ya mashindano, nafikiri mashindano mengi ya vijana huwa yanaanzia juzuu 3 na kuendelea mbele.
Tayib.
Lakini si kulingana na hali zao kina mama tukasema juzuu 1 tuiache vile vile, kwa sababu wengi wanakimbilia huko, na hata ukiangalia usajili watu wengi wako huko kwenye juzuu 1, juzuu 3. Kwa tukaondoa juzuu 2, kaa juzuu 1, ukitoka juzuu 1 unaenda kwenye juzuu 3. Tukaondoa juzuu ya 4, nafikiri hilo unalifahamu pia. Tukaenda kwenye juzuu 5. Kwa hiyo 2017 tukawa na juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7.
5.
Ushanifahamu? Kwa hiyo mpaka tulipofika hivyo mwaka unaofuata tena tukaenda mpaka juzuu 10. Tukawa sasa tunaongezea kidogo kwa sababu tayari kwa miaka hiyo karibu 4 5 washaanza kuwa wazoefu baadhi yao. Na kwa kipindi hiki chote ambacho tulichokuwa tukifanya haya mashindano kutoka hiyo 2013 tulikuwa tukiwaalika tu tunasema madrasa fulani join, lakini ule mwamko ulivyokuwa unazidi na ikabidi sasa tuanze kufanya michujo katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo
Labda nikukatishe, ina maana hapo wakati mnafanya michujo madrasa zilikuwa zinaomba zenyewe ama bado mlikuwa nyinyi mnaendelea madrasa fulani tunaiomba?
wakati sasa tulivyofika hatua ya michujo ule sasa ile kuomba tunaomba mtu fulani mshiriki kwa juzu kadhaa ikawa imeisha. Tukasema watu ambao wanahitaji kushiriki mashindano yetu ni lazima waingie katika michujo, tuwachuje wale ambao watakayekuwa na sifa ndio watakaoingia katika mashindano yetu. Kwa hiyo ukiangalia mwaka 2018 tulishia mpaka juzu 10, 19 tukaingia mpaka juzu 12, 2020 mwaka jana tukaingia mpaka juzu 15, nisful Qur'ani, yani nusu ya Qur'ani mwaka jana mshiriki. Mwaka huu tukasema tuwavute mpaka 18, tukisema tuwapeleke mpaka 20 ni juzuu nyingi hizi katikati, inawezekana wasizifikie. Kwa hiyo tumewavuta mpaka 20 mpaka 18. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 10, 15 na 20, makundi 7 tutakuwa nayo inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hapa studioni niko na Ustadh Mohamed Samata akiwa ameileta hapa taasisi ya Tahfidhul Quran, lakini zaidi akiwa amewalenga wasichana, wanawake na wakina mama kuanzia juzu ya kwanza, na biidhnillah mwaka huu 2021 target yao wafikie mpaka kwenye juzuu ya 18 ama juzuu ya 20 wakiwa wanakwenda hivi. Labda tukirudi nyuma kidogo, hili swala linakuwa ni gumu kidogo kwa wanawake. Wakati mnaanza 2013 mnawaambia labda wasichana, wakina mama na wanawake kwamba tunataka muingie kwenye fainali za mashindano ya Qur'an. Sheikh, hamkupata ugumu kidogo hapo wakati mnaanza?
Ugumu upo, lakini wakati tunaanza kwa kweli ilikuwa yani tulikaa tu tukafikiri yani mawazo yalikuja ghafla, yani mawazo yalikuja ghafla kusema kwamba tufanye mashindano, kwa sababu tuliangalia pale darasani tunao kina mama ambao wamehifadhi juzu amma na tunao kina mama waliohifadhi juzu tabaraka.
Naam. Juzu ya pili Tabaraka, wapo wengine kabisa mia juzu ya tatu.
Ehe. Tukasema tuanzie hapa hapa. Inawezekana hii kuanza hapa ikawapa hamasa hawa wakaendelea. Kwa hiyo ugumu unapatikana wapi? Ni kutokana na majukumu yao ya kinyumbani, kwa sababu na ukiangalia baba yupo, watoto wameenda shule, yeye ndo anajibika na kazi zote pale nyumbani.
Twahibu.
Lakini tukasema muda huo huo ambao unapatikana nyumbani, kwa maana ya kwamba fanya shughuli zako zote, lakini alasiri inapofika basi uje chuoni. Sisi darasani kwetu pale Ummul Mu'minin Aisha Foundation, wakina mama wanakuja alasiri mpaka magharibi, ndio wanaondoka saa 12 kubaila al-magharibi, ndio wanaondoka. Kwa hiyo muda ule ndio tunapambana nao angalau wapate kama si mistari mitatu basi mstari huu mmoja kwa siku wameuhifadhi.
Mmoja au hifadhi.
Kwa hiyo ugumu upo kutokana na mazingira yao ya shughuli zao, lakini pia hata wao wenyewe walijihisi au wanaendelea kujihisi baadhi yao kwamba ni watu ambao hawawezi kuhifadhi. Ni kitu ambacho kumbe kinawezekana, wanaweza, na wenyewe wanasema kana mwanamama ukimwezesha anaweza. Kwa hiyo sisi tumewawezesha na alhamdulillah wanaweza.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nirudie kusema tu kuelekea mashindano ya 9 ya Tahfidhul Quran ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Yawezekana ukawa unataka kujua yanafanyikia wapi. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro na endelea kufuatilia kipindi hiki. Leo niko na Ustadh Mohamed Samata akielezea kwa kina toka kuasisiwa kwa mashindano haya 2013 na huu sasa wakiwa wanaelekea mwaka wao wa 9 wa Tahfidhul Quran. Umezungumza jinsi ya kuwapata washiriki na jinsi ya kujisajili. Mwitikio wa usajili.
Mwitikio wa usajili unatofautiana kulingana na miaka.
Naam.
Walilahi alhamdu, mwaka jana usajili mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Mwaka jana mwitikio ulikuwa mkubwa tofauti na mwaka huu.
Unataka kuniambia mlisitisha kidogo kwamba jamani tuliwapata washiriki wanatosha?
Hapana.
Naam, tuendelee.
Yani sijui, yani ndio ile wanasema maji kupwa maji kujaa.
Maji kujaa.
Yani mwaka jana huwezi kulinganisha na mwaka huu. Lakini pia inaonekana taarifa kama vile haikufika yani sehemu nyingi, yani ingawa tunajitahidi wanapokuwa wamefika kina mama tunafanya vikao vya kuwaeleza kanuni za mashindano, utaratibu unakuwaje, tunawapa mawasiliano yetu na wao wanatugia mawasiliano yao.
Sehemu nyingi.
Inapofika ule wakati sasa tunaanza maandalizi ya kuelekea katika yale mashindano usajili, tunawapa taarifa hata kwa njia ya message kwamba tuko sasa tunataka tuanze mashindano, hebu tukutane tuone ni kanuni gani mwaka huu tutakazotumia na magrupu gani mwaka huu atakayekuwepo, na ili tuwape hizi kanuni na ratiba ya mashindano yetu tuwape kabisa, ili kusudi mkiondoka hapa mjue sasa. Sasa tunatuma message, lakini tumepata malalamiko ya hapa na pale kwamba mwaka huu bwana, mbona hatukupata taarifa mapema kadha wa kadha. Kwa hiyo inawezekana ni sababu ni hiyo, au pia inawezekana zile hali kidogo zimeshuka za watu katika kuwahamasisha swala zima la tahfidhi Qur'an.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tupo kati ya kipindi chetu hiki, narudia kusema hili mara kwa mara kuelekea mashindano ya 9 ya Tahfidhul Quran. Labda tukija, malengo hasa yalikuwa ni nini ya kuanzishwa kwa mashindano haya, ama malengo ya mashindano haya ni nini?
Malengo yako mengi, lakini lengo kuu ni moja, ni kumhamasisha mwanamama kusoma na kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo huu wa Waislamu, na ili mwongozo huu uwe ni wenye kufanya kazi ni lazima ueleweke.
Naam.
Kwa hiyo moja kati ya njia ya kuielewa Qur'ani ni kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa lilikuwa ni kumhamasisha mwanamke kuhifadhi Qur'ani. Tayari alhamdulillah wengi wao wanasoma, lakini kuhifadhi wamekuwa wazito, wamekuwa wagumu, wamekuwa waoga. Kwa hiyo sisi tukasema mnaweza. Kwa hiyo lengo kuu na lengo nambari moja na lengo mama ni kumhamasisha mwanamke kusoma na kuhifadhi Qur'ani, asiishie tu kwenye kusoma, hifadhi pia Qur'ani tukufu.
Aweze kusoma. Labda tukija hapa, kwa sababu mwanzo tu nimetanabaisha kwamba kuna wasichana, wanawake na wamama. Haya makundi mnayapangaje?
Kwa kifupi sisi tunasema haya ni mashindano ya wanawake.
Naam.
Usichana, uzee, utu uzima, wote wanaingia humo katika hilo kundi la wanawake.
Sawa, wanawake. Lakini wanapishana umri, Sheikh.
Wanapishana umri, lakini tumejaribu kuangalia wale watu ambao umri wao ni mkubwa zaidi na wale ambao umri wao uko kati kwa kati, wa chini kidogo, kwa sababu sisi mashindano yetu mshiriki anatakiwa aingie katika mashindano yetu akiwa na umri wa miaka 25 ndio anaanza kuingia katika mashindano yetu.
Wa chini kidogo. Okay.
Yani chini ya hapo sisi hatumhesabii kama ni ana kigezo. Kigezo ni kuanzia umri wa miaka 25. Iwe kaolewa, iwe hajaolewa, hiyo haijalishi. Maana kuna wengine wanasema mimi sasa sijaolewa inakuwaje? Hapana. Je, umri umefikia? Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni umri 25.
Miaka 25.
Sasa basi Tumejaribu kuangalia kwamba haya makundi mara nyingine wazee wanashindwa kushindana na vijana hawa wenye umri wa katikati hapa miaka 25, 30. Kwa hiyo tumejaribu kuwabagua katika baadhi ya makundi. Ukiangalia juzu moja tumewabagua, juzu tatu tumewabagua, kwa maana tuna juzu moja A na juzu moja B. Hii juzu moja A ni hawa wenye umri wa miaka 25 kwenda mpaka miaka 44. Kuanzia miaka 45 na kuendelea, hilo ni kundi B. Kwa hiyo tuliwabagua hivi kwa lengo la kwamba hawa wazee wenye miaka 50, 60 wakiingia na hawa wenye miaka 28 hapa 30, ni wazi hawa wazee hata kama alikuwa kapitia madrasa utotoni kwake, bado kwa umri huu tayari ulimi ushaanza kumkataa, anashindwa kushindana na huyu mwenye umri wa miaka 25, 26. Kwa hiyo tumewabagua hivyo, na mpaka juzuu tatu pia tumewabagua ili kusudi na wao waweze kujitegemea na waweze kupata nafasi katika mashindano.
Na Sheikh Samata, labda mkiwa kama taasisi mnawashirikisha washiriki wa Dar es Salaam peke yake ama labda mmetanua matawi na wa mikoani wanashiriki?
Ukiangalia jina la mashindano yetu ni Tanzania Holy Quran Competition for Women, kwa maana tunagusa Tanzania nzima. Tunashirikisha kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, Pemba, Unguja wanashiriki katika mashindano haya. Kanda ya kati wanashiriki katika mashindano haya, kanda ya ziwa wanashiriki katika mashindano haya, nyanda za juu kusini wanashiriki katika mashindano haya. Kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu ni mkoa ambao hamasa imekuwa kubwa, tunawafanyia michujo na michujo yetu insha Allah tunaanza tarehe 27 hii inayokuja Jumapili ya kesho kutwa, ndio tunaanza michujo. Mchujo wa kwanza unaanza hapa. Kwa hiyo kwa idadi yoyote tukikuwa wamejisajili ni kwamba tutachuja mchujo wa kwanza tupate watu 10 tu katika kila kundi. Alafu mchujo wa pili ambao utakuwa tarehe 18 mwezi wa 7 siku ya Jumapili, nao tutawachuja wale watu 10 wabakie watano tu, watano wataaga safari. Na mchujo wa mwisho ambao tunasema ndio nusu fainali itakuwa tarehe 1 mwezi wa 8. Hapo sasa itakuwa sasa wale watu watano, wawili wataaga safari, watatu wataingia katika fainali. Baada ya hapo kwa Dar es Salaam tu hao, huo mtanange huo ni wa Dar es Salaam.
Hiyo mkimaanisha kwa Dar es Salaam,
Baada ya hapo sasa madrasa waandaaji au taasisi waandaaji ambayo ni Ummul Mu'minin Aisha Foundation UMAIF kwa kifupi, wao wana michujo yao ya ndani ambayo haihusiani na hao wa nje ya Dar es Salaam. Wao watashirikisha moja kwa moja mshiriki wao katika lile kundi. Kama la juzu moja ataingia moja kwa moja, juzu tatu ataingia moja kwa moja, itategemea na juzu kama wanaye mtu, hana mtu au hatuna mtu, basi tutakaojaliwa, makundi tutakayojaliwa tutaingia yayo. Alafu hii mikoa ambayo nilitaja au kanda nilizozitaja, sasa wanakuja washiriki kutoka katika kanda hizo, visiwani, kati, kanda ya ziwa, tunashiriki nao kwa pamoja.
visiwani, kati, sijui.
Kwa hiyo kundi linatengenezwa na watu 5 mpaka 7 kundi moja, kwa mchanganyiko huo wa Dar es Salaam, Unguja, Pemba na bara.
Labda mkiwa kama UMAIF, ushirikiano wenu labda na viongozi wa serikali ukoje katika fainali hizi?
Walillahi alhamdu, tunawaalika na wanaojaliwa kuja wanakuja kulingana na majukumu yao na ratiba zao.
Ndio.
Mwaka 2018 tulikuwa na mke wa aliyekuwa makamu wa rais wa awamu ya 4 Dr. Ghalib Bilali, mkewe Bi Aisha Ghalib Bilali tulikuwa naye, nafikiri ni katika viongozi wetu wa kiserikali hao. Lakini pia mwaka 2019 tulikuwa na mkuu wa wilaya Ilala, aliyekuwa mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema, ambaye kwa sasa amerudi tena yuko kaskazini huko Arusha.
Bi Sofia ambaye kwa sasa yuko kaskazini huko.
Mwaka jana tulikuwa mgeni rasmi alikuwa mkewe aliyekuwa waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Suleiman Jafo, mkewe alikuwa mgeni rasmi mwaka jana.
Jafo mkewe. Naam. Mtazamaji wa Mtoro TV, nirudie kukwambia kuelekea mashindano ya 9 ya Tahfidhul Qur'ani yakiandaliwa na UMAIF, tukiwa tuko mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu. Labda wito wako ni upi?
Hii kazi ni ngumu sana, na ugumu wake unakuja katika ufanikishaji. Yani ufanikishaji wa mashindano haya ndio ugumu unapokuja hapo, yani kutafuta tunaita zile kwamba rasilimali fedha Ili kuweza kuyafanikisha yale mashindano. Ndio ugumu unapokuja, ndio changamoto kubwa hiyo inayokuja hapo. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wa Qur'ani na taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali, waliangalie hili, na tayari matangazo yameshaanza kutoka ya kuchangia ama ya kuwahimiza washiriki kujisajili yameshatoka. Kwa hiyo pale ambapo mdau wa Qur'ani anahisi yeye kwamba anayo pati anaweza akacheza katika mashindano haya, basi ajitokeze atuone sisi wahusika, mimi kama kiongozi mkuu katika swala hili, basi tuweze kumwambia bana, wewe katika bajeti yetu hii nini unaweza ukatufanyia. Na sisi kama sisi kamati yangu ikiwa na mama zangu na vijana wenzangu, kwamba sisi tumesema katika kamati yetu si lazima mtu aje na fedha tukabidhi fedha. Kama kuna lipo ambalo anaweza kulifanya pasina kutumia fedha, kwa mshindi wa kwanza bana, mshindi wa kwanza bana, labda kuna zawadi labda ya kitu labda cherehani, mimi nitawaletea cherehani.
Mimi natoa zawadi labda kwa mshindi wa kwanza au kwa washindi wote.
Mtu anaweza akaleta, sio lazima tuletee fedha. Bana, sisi tunahitaji cherehani kwa sifa ambayo ya huyu juzuu zake alizohifadhi. Sisi tunataka cherehani ya sifa hii, tununulie, tuletee. Ni vitu ambavyo sisi tunavipokea. Kuna nauli washiriki wa mikoani, ana mtu kama ana magari yake anaweza akawachukua kutoka Muleba. Kuna watu wanatoka Muleba, Kagera huko, wilaya Muleba mpaka hapa, mtu mmoja ni shilingi 75,000 mpaka anafika hapa. Watu wawili ni 150,000 kwenda na kurudi ni 300,000.
Hajala njiani hapo, hajalala, usafiri wa ndani wa kawaida labda.
Hajala njiani na analala njiani. Yote hayo. Sasa kama mtu yeye ana mabasi yake huko yanatoka Muleba, atuchukulie, tuletee, si lazima atugee fedha. Huo nao ni mchango.
Mtazamaji wa Mtoro TV, labda hili pia linakuhusu wewe. Angalia washiriki hawa, wengine wanatokea Muleba, wengine wanatokea Pemba, na zote hizi gharama ambazo zinahitajika. Waandaaji wanasema wao hawataki fedha. Endapo utajitokeza wewe, basi namba hii ambayo iko hapa chini ndo namba ya mwandaaji wa mashindano haya Tahfidhul Qur'an nchini Tanzania. Wasiliana naye yeye, huyu mshiriki labda wa Pemba anatokea sehemu gani, ama mshiriki huyu wa Muleba, ama mshiriki huyu wa Dodoma yuko sehemu gani, nipe mawasiliano yake niweze kumkatia tiketi na pia kuhakikisha kwamba atafika Dar es Salaam katika kinyang'anyiro hiki ama mashindano haya ya 9 ya Tahfidhul Qur'an. Labda kwa kumalizia, mnakuwa na malengo, lakini labda nikuuliza tu hatua mliofikia. Maana mpaka sasa inawezekana labda mkao hamjasonga, mko pale pale, kila mkijitahidi kusogea labda hamsogei, ama mnazidi kushuka chini.
Walillahi alhamdu, tumepanda sana.
Naam.
Tumepanda sana, na hasa lile lengo letu limetimia au linaendelea kutimia la hamasa, kwa sababu ukiangalia kuna watu walihifadhi Qurani huko nyuma, wameolewa hapa katikati, wamepotea, lakini wanahitaji kurudi.
Naam.
Na pia akhi Samata, wallahi mimi nataka nishiriki mashindano juzu 14. Nahisi kama nikiwa na kitu cha kushiriki na, yani mashindano ya kushiriki kama hayo ya kina mama, na mimi sasa hivi tayari umri huo nimeshafikia na miaka 28 na miaka 30, na hii si kama ndio itanipa hamasa na mimi kufanya muraja ya Qurani yangu iweze kurudi na kuweza kukaa sawa sawa, kwa sababu majukumu yametushika, kufundisha, sijui kufanyeje na kadha wa kadha, kulea na kadha wa kadha. Qur'an tumeisahau kwa kweli. Kwa hiyo tukipata vitu kama hivi, kwa hiyo lengo letu limefikiwa, yani tumefanikiwa kwa kiwango hiko. Lakini hata ukiangalia toka tulipoanzia, tulianza juzu 1 na juzu 2, leo tuna juzuu 18. Mwanamama leo anashiriki juzuu 18. Ni mafanikio makubwa sana ambayo tuliweza kufikia. Alhamdulillah.
Labda tu mwisho kiswali changu kidogo dogo tu. Toka 2013 mpaka sasa hii 2021. Hawa washiriki wengine ambao labda walishapita, sidhani kama mnaendelea nao ama labda wao wameshamaliza la kwao. Kama taasisi ya Umaifu, mmebahatika labda kuwatembelea ama mipango ya kuwatembelea wale washiriki wenu mmefanya lolote? Nadhani labda hapo mmenielewa.
Kuna ambao tunaenda nao alhamdulillah, toka tulivyoanza nao mpaka sasa tunao. Kuna ambao katikati hapo wanapotea. Sisi kama taasisi na kijana mwenzangu Abdullah Omar Abdullah huwa tunafanya ziara za kuzitembelea zile madarasa ambazo zinashiriki katika mashindano. Tunaenda tunazungumza nao, tunawahamasisha kwamba hili jambo wanatakiwa waendelee nalo, si wasiwe wameliacha. Tulifanya hivyo nafikiri labda miaka kama miwili mitatu hapa katikati kidogo mambo ya majukumu yamezidi ndio tuliacha, lakini nyuma tulikuwa wakati tunaanza mpaka katikati tulikuwa tukifanya hivyo, tunazitembelea zile madrasa na tuliweka ratiba kabisa kwamba tutaanzia labda Kinondoni, tuzizungukie madrasa zote ambazo tunashirikiana nazo katika mashindano yetu, tukawa tunazitembelea na wenyewe watakuwa mashahidi katika hili.
Na Tunaelekea katika mchujo wa kwanza tarehe 27. Siku hiyo hapo tarehe 27 imeshafika. Labda huu mchujo wa kwanza unafanyikia wapi, Sheikh?
Mchujo unafanyika Buguruni katika madrasa yetu waandaaji pale Ummul Mu'minina Aisha Foundation Buguruni Kisiwani, jirani na msikiti wa Makukula. Ndio tunapofanyia pale. Naam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nikwambie tu muda si rafiki sana, lakini kuelekea mashindano haya 9 Tahfidhul Qur'an wakiwa wamelengwa zaidi wanawake, ambayo yatafanyika tarehe 15 mwezi wa 8, hii ikiwa ni Jumapili ya kwanza mara tu baada ya kupinduka kwa mwaka mpya wa Kiislamu 1443 Hijiria.
Tarehe 15.
Jumapili ya kwanza kabisa mashindano haya ndipo yatafanyika. Nilisahau kukuuliza na karibia kufunga kipindi lina njia hili. Tunaona mlikuwa mnafanyia mashindano City Garden katika ukumbi ule wa City Garden. Kwa mwaka huu labda hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 ni pale pale ama mnafikiria kubadilisha?
Tuko hapo hapo, bado hatujafikiria kubadilisha kwa sababu tuko sasa huu tukifanya tu ni mwaka wa 6 sasa, tuko toka 2016 mpaka hii 2021 tutakuwa ni mwaka wa 6 tuko hapo hapo. Kwa hiyo bado hatujafikiria kuhama.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Sheikh Mohamed Samata akiwa muandaaji wa mashindano haya Tahfidhul Qur'ani kwa wakina mama, akiwa anahitimisha hivyo. Sheikh, nimesema namba yako hii hapa chini, lakini vyema uhitaji mwenyewe. Inawezekana mtu nikisema hivyo tu, lakini kumbe namba inayopita hapa ni ya kwangu.
Namba yangu ni 0710 773390.
Irudie.
0710 33 773390.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki, lakini nirudie kukwambia tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho kuelekea mashindano ya 9 ya Tahfidhul Quran. Walianza na juzuu ya kwanza na ya pili, lakini sasa 2021 ni juzuu ya kwanza mpaka juzuu ya 18, wakiwa wamepiga hatua hivyo. Wewe mwanamama, wewe dada yangu, wewe mama, hata kama umri umesonga, lakini una hamu ama una shauku ya kutaka kuingia kwenye fainali za mashindano ya Qur'an, basi wasiliana na uongozi wa Umaif kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa chini unapoangalia wewe. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Nyuma ya kamera namba 1 alikuwepo Zuberi Kisure, namba 2 kamera alikuwepo Jafari Chinsi, msimamizi Abedi Mbonda, kutoka hapa studio za Masjidi Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, tuungane katika mashindano ya 9 ya Qur'an.
Hii ni Mtoro TV.